Nani atanieleza kwa nini anasoma? Ili upate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameamrisha watu wasome, watafute elimu. Kwa hiyo usome ili upate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia usome ili ujue wajibu wako mbele ya Mola wako, uifahamu dini yako, ujue wewe mwenyewe kwanza yale ambayo yanakuwajibikia mbele ya Mola wako katika mambo yako ya kiakhira, ya ibada na katika muamalati mbalimbali katika maisha yako ya dunia, namna gani uishi ili uweze kutekeleza vile Mwenyezi Mungu alivyokuamrisha, utekeleze maamrisho yake kama alivyokuelekeza, lakini uache makatazo yake kama vile ambavyo amezuia. Usiyakurubie makatazo yake kwa kuwa unayajua. Lakini pia vile vile uwe na lengo la kuusaidia umma. Kuusaidia umma manake pale ambapo wanahitaji kuelimika uwaelimishe, uondoe ujinga wao, mjinga umuondoshee ujinga, umsomeshe. Lakini pale ambapo anahitajika mtu ambaye anazifahamu sheria za dini kwa ajili ya lolote katika mambo, basi na wewe uwe mstari wa mbele katika utekelezaji na utendaji wa hayo ambayo yanataka ilmu. Yani ilmu yako uitumie kwa ajili ya kuunufaisha umma, kuupeleka kwa Mola wao. Hizi ni baadhi ya sababu za msingi ambazo kwa sababu hizi natakiwa tuitafute ilmu. Sio natafuta ilmu ili tu uambiwe na wewe ni shehe. Umekuja kusoma kwa sababu umekuta watu wanasoma, kwa sababu tu baba akakuleta hapa uje usome, basi umekuja kusoma tu. Na kama kina mama kule, na wao wanatakiwa pia wawe hasa wao vile vile wawe walezi wazuri wa familia. Pamoja na kwamba tukisema kwamba mtu ayatumie yale aliyoyasoma kwa kufuata maamrisho na makatazo, hata suala la familia pia linaingia. Manake baba una wajibu wako kwenye familia, lakini sasa mama akiwa ni mjuzi amesoma, basi asome kwa ajili ya kwenda kutumia ilmu yake katika familia yake. Malengo haya ukiwa nayo unapata thawabu kwanza kwa kule kusoma, lakini ukiwa nayo ni mwanzo wa kuyatekeleza wakati utakapokuwa Mwenyezi Mungu amekuruzuku ilmu. Kwanza wakati ukiwa unasoma, wewe utakuwa unajikinga na yale ambayo ni kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Si unasoma upate radhi za Mwenyezi Mungu? Huwezi kusoma na huku unaiba, huwezi ukasoma na huku unazini, huwezi ukasoma na huku unasengenya, huwezi ukasoma na huku ni muongo, huwezi ukasoma na huku tabia zako ni mbaya kiasi kwamba hata watu wengine wakikuona wanashangaa. Huwezi ukawa mkorofi wa aina yoyote wakati unasoma. Na wakati wa kusoma ukijipamba na tabia nzuri, ukaepuka zile mbaya, wakati wa kusoma ukijikinga na maasi, basi elimu utakapokuwa umeipata itakuwa ina baraka. Elimu ikiwa na baraka, ndiyo ile elimu ambayo itakuweka wewe katika mipaka ya Mwenyezi Mungu, hutokwenda nje ya mipaka ya Mwenyezi Mungu. Wewe utakuwa msomi ambaye ni tofauti na yule ambaye hakusoma. Wasomi wengi siku hizi wanakuwa ni afadhali ya asiyesoma. Utakuta mtu amesoma madrasa, tena amesoma vizuri, ni mwalimu mzuri, lakini mwingine haswali. Mwingine anaswali lakini swala zake haswali jamaa. Unakuta mwingine akiaminiwa msikitini kama hapa, pakichangwa kwamba sasa tuwekeni ceiling board juu, pesa anakula. Mwingine anafanya uzinzi na watoto wa watu mpaka na wake wa watu. Kuna waalimu wa madrasa wanazikimbia madrasa Kwa sababu tu amempa ujauzito mtoto wa shule. Sasa wewe mwalimu wa madrasa na kumpa ujauzito mtoto wa shule, wapi na wapi? Umeanzaanzaje mpaka unakwenda kuzini wewe mwalimu wa madrasa? Manake ni kwamba huyu inaonekana toka wakati ule akisoma alikuwa hajui anasoma kwa ajili ya nini. Lau angelikuwa anajua anasoma kwa ajili ya nini, basi angelijiandaa kwamba akija akiwa sasa anayo ilmu, sasa ndio wakati wa kuifanyia kazi. Nakuta binti amesoma, lakini ndani ya nyumba tafrani, kenda ukifuatilia tafrani ile, yeye ndiye mkorofi, hatekelezi haki za mume, akikanywa na mume anakuja juu. Ile kuwa yeye ana ilmu pengine mume hana, basi yeye ndo anataka mtawale yule mume, iwe analosema yeye ndo la kufanyiwa kazi, sio analosema mume. Hata kama pale mume anapozungumza na kumwelekeza lile ambalo ndivyo alivyosoma, lakini hatokuwa tayari kufuata kwa sababu tu huyu mume hana ilmu kama yake. Hayo ni mambo ambayo yamo katika nani wa vijana waliosoma, wasomi. Kwa hapa sasa hivi mkiwa madrasa, ambaye nia yake ya kusoma ilikuwa sahihi, basi ailinde nia yake, atembee katika lengo lake, asitoke katika malengo yake. Ambaye nia yake ni nyingine au hana nia yote, mwenye kaletwa tu anasoma, au kakaa tu akaona hana kazi yoyote, bora aje asome, basi vile vile atoke huko, asahihishe nia, aamue kwamba sasa mimi nakwenda katika malengo haya. Na kitu cha kwanza ni kusahihisha tabia. Tulabi ilmu, yatakiwa tabia zetu ziwe nzuri, yatakiwa tuwe wacha Mungu. Ukiwa mcha Mungu, Mwenyezi Mungu hukuruzuku fahamu. Wattaqullaha wa yuallimukumullahu, na mcheni Mwenyezi Mungu na atawafundisheni Mwenyezi Mungu. Hii ni kitu muhimu sana kuizingatia. Lakini kama wewe unasoma humchi Mungu, kuna moja katika mawili: usipate ilmu kabisa, fahamu yako iwe nzito, kama vile alivyosema al-Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi, asema shakautu ila waki'in su'a hifdhi fa arshadani ila tarki al-maasi wa akhbarani bi anna al-ilma nurun wa nurullahi la yuhda li'asin. Asema nilimshtakia mimi Waki' ibn al-Jarrah, mmoja katika mashekhe zake, nimemshtakia ubaya wa fahamu yangu, akaniamrisha, akaniongoza mimi kwenye kuacha maasi, na akanifahamisha kwamba ilmu ni nuru na nuru ya Mwenyezi Mungu hapewi hidaya mtu asi. Haimaanishi kwamba Imam Shafi alikuwa asi mpaka akaambiwa kuacha maasi, la. Imam Shafi ni katika watu walikuwa wachaji Mungu sana. Sasa mpaka ikifikiwa yeye aambiwa hivyo, maanake ni kwamba pengine alipungua kwa jambo dogo sana, hilo hilo likawa ni sababu ya kupungua hifadhi yake. Alikuwa na hifadhi kubwa sana Imam Shafi, lakini inawezekana kwamba kuna kipindi ilitetereka kidogo, lakini sababu pengine alikungua, sababu yeye si maasum. Sasa labda katika kukungua huko katika jambo dogo, manake dhambi ni nyingi, sio lazima mtu azini ndo awe kafanya dhambi, sio lazima mtu aseme uongo ndo awe kafanya dhambi. Inawezekana dhambi wewe ukamfikiria mwenzako vibaya tu ikawa ni dhambi. Amekuja mtu kwako, labda anataka kukukopa, ukasema ah, huyu bwana atanilipa kweli huyu, shamdhania vibaya tayari. Sasa dhambi kama hizi zaweza tokea kwa watu wakubwa zikawa ni kubwa sana kuliko zinavyoweza kutokea kwetu sisi tukazifanya za kawaida. Sasa mtu kama huyo ambaye dhambi zake ni za namna hiyo ndogo ndogo, lakini pia hifadhi imetetereka pamoja na hifadhi yake kali, je, hizi za kwetu za kulazimisha? Kwa hiyo mtu anaweza akakosa ilmu kwa kumwasi Mwenyezi Mungu, lakini hiyo ni nafuu.
Mtu anaweza akamuasi Mwenyezi Mungu, hifadhi yake ikawa haikuteteleka, iko pale pale, akisoma anaelewa, lakini huyu moyo wake ukawa umekufa na elimu yake ikawa haina baraka kiasi mpaka sasa akija akifikia kwamba ameshasoma, ameachana na madrasa, elimu yake inakuwa ni majanga matupu kwake. Kila siku atakutana na mitihani hii na ile, atakutana na matatizo haya na yale. Pengine elimu hii hii sasa ndio atakwenda kukabidhiwa madrasa za apewe na watoto na wake za watu, ende akafanya vibaya. Na akishafanya vibaya, maana yake kishajiharibia kwa watu na kwa Mwenyezi Mungu. Atakwenda kukabidhiwa msikiti pale pale msikitini afanye vurugu, aharibu, afukuzwe. Wamsikia leo yuko huku, kesho yuko kule, na kila anapoingia akitoka, basi katoka kwa sababu ya nini? Ya matatizo yake yeye, sio kwamba ni watu ndio wenye matatizo. Ana elimu kubwa sana lakini hatulii katika kituo. Ana elimu kubwa sana lakini hana mwanafunzi hata mmoja. Au mwanamke ana elimu kubwa sana lakini hatulii katika ndoa. Na hizo ndoa pengine kashaolewa mara mbili tatu, zote zimevunjika kwa ukorofi wake yeye. Unakuta ni ile ilmu alivyoisoma alikosea njia. Sasa kapata ilmu, lakini sio kapata ilmu iwe ni baraka kwake, iwe ni neema kwake, bali amepata ilmu iwe ni matatizo kwake. Tujiepusheni na mambo haya yote mawili, kutopata ilmu au kuipata ije kuwa mtihani kwako. Kwa hiyo jitathmini. Ukiona wewe wamuasi Mungu lakini ukisoma bado waelewa, ujue wewe ni hatari zaidi kuliko yule ambaye akiasi haelewi. Wewe ni hatari zaidi kwa sababu ukishakuwa umesoma hutoweza tena kurekebisha hiyo hali. Tayari ilmu unayo, ushatoka madrasa na ulikuwa asi huko madrasa, Mwenyezi Mungu akajalia elimu ile haina baraka, huwezi tena kuitengeneza. Ni sawasawa na nyumba iliyojengwa juu ya msingi mbovu, itatoka nyufa tu, huwezi tena kuikarabati mpaka hiyo nyumba nzuri. Kwa mimi niwatakie tu kila la kheri. Mwenyezi Mungu awaongoze nyinyi na mimi. Mwenyezi Mungu atupe takwa nyinyi na mimi. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni katika wenye kusikia maneno au kuyasema na kutenda anayotakiwa kutendwa na kuacha anayotakiwa kuachwa. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.